Serikali imewaahidi wanawake wa jamii ya Wadatoga wa vijiji vya Dirma na Mreru wilayani Hanang mkoani Manyara kuendelea kuwajengea uwezo zaidi wa kiuchumi ili kupiga vita ukatili wa kijinsia. Katibu Tawala wa wilaya ya Hanang Sarah Sanga amesema hayo Desemba 8 wakati alipotembelea msitu wa hifadhi wa Dirma kwenye mradi wa nyuki wa wanawake hao.
Niwaambie kwamba mko halali kabisa kwenye eneo hili, mmetengewa, ni eneo lenu. Kwa hiyo mimi niseme hiki mnachokizalisha mahali hapa ndio kile tunachokitarajia katika kwenda kukuza viwanda vyetu. Pia niwapongeze viongozi mbalimbali ambao tumeambatana nao mahali kamati ya ulinzi na usalama. Mimi niseme kwamba kupinga unyanyasaji wa kijinsia ni pale mwanamke ambapo utasimama na kuanza kujishughulisha kama hivi. Ukikaa tu nyumbani utanyanyaswa. Kwa hiyo hii ni vita, rais wetu anasema kwamba ni vita ya kiuchumi ndio ambayo mnaitekeleza mahali hapa. Kwa hiyo tupinge unyanyasaji wa kijinsia kwa kujishughulisha.
Mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Siha mkoani Kilimanjaro, Gadson Mollel amesema vitendo vya ukatili wa kijinsia vinarudisha nyuma maendeleo ya wanawake.
Lakini vile vile hati miliki hizi zingine za kawaida, tunapozungumzia haki za kijinsia ni mwanamke kumiliki mali. Na leo nimeona kwa vitendo jinsi ambavyo Oxfam mmekuwa mbele kufadhili watu ambao wananyanyaswa katika jamii yetu. Tumewaona wawili, lakini wako wengi sana, wako wengi sana. Na mimi nakuaga na watu wengi wanataka kujenga vituo vya watoto yatima, wanataka kujenga vituo vya sekondari, lakini wasomeshe watu kule, lakini wanachotafutaga tu ni ardhi. Kwa hiyo
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Oxfam kanda ya Kaskazini Azimio Mbegu amesema wamewajengea uwezo wanawake hao kwa kuwapa mizinga ya nyuki ili wajiendeleze kiuchumi.
Hatua za awali, mafanikio tu yaliyopo kwa sasa hivi naweza kusema kwamba tumeweza kubadilisha kwamba kuweza kutumia ile mizinga ya asili, kwa sababu mwanzoni walikuwa wakitumia ile mizinga ya asili. Kwa hiyo sasa hivi tumewezesha hawa kina mama kwanza kuwezesha kupata mafunzo ya ufugaji bora ya wale nyuki, na vile vile kuweza kubadilisha mfumo wa ufugaji wa nyuki badala ya kutumia ile mizinga ya zamani ambayo ilikuwa inaendana na uharibifu wa mazingira, kwa sababu ilihitaji kwanza ukate miti. Kwa hiyo badala ya kutunza mazingira ulikuwa unaendeleza tena kutunza kuharibu mazingira. Kwa hiyo tumewawezesha hawa kuweza kutumia ile mizinga ya kisasa ambayo kwanza haiharibu, haiwezi kuwaua wale nyuki, utakuwa ni endelevu na pia vile vile ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio.